Katika tukio la hivi punde la moto hapa, zaidi ya watu 2000 wameathirika.
Kuna gasi ilikuwa imeripuka hapa tu Blue Estate, na hiyo gasi ilichoma nyumba. Naona hiyo shida pia inaturudia.
Miongoni mwao ni wachuuzi na zaidi ya familia 200.
Zima kuja bado wameleta zima mbili, moja imekaa hapo hata izimi, wamepita pala kapata kumefungwa, kuja hivi bado ati maji imeisha, bado wamekuja na pipe zimetoboka toboka bado. Kwa hiyo wanatusaidia hapo hadi.
Hili ni tukio lingine la moto katika eneo hili la Kamkunji linalopakana na soko la Gikombaa ambapo kulikuwa na moto wiki jana.
Manguo zimeona nimebebana nazo, kitu sijui ni nani hizi mimi nimeona nimebebana nazo ndio nimetoa kwa nyumba. Hakuna chenye nimeokoa chengine, hakuna chenye nimeokoa kwa hizi hizi nimeziona nimebebana kwa mkono nazo.
Wenyeji walishtumu serikali kwa kutoboresha maisha yao na kuchangia mikasa ya moto inayoshuhudiwa.
Hiyo Gikomba kuchomeka, tumekosa kuelewa ni nini inaendelea, na Gikomba haiwezi kachomeka bila mtu kuchoma, hatujui ni nini, but Gikomba inachomeka kila mara kila mara ni sana. Hata kama ni serikali mwenyewe ndio anaweza kutufanyia hiyo uchunguzi, hatufanyie, hatuelewi.
Japo serikali inadai jinsi watu hawa wanavyoishi na kufanya biashara wakiwa wamesongamana kunachangia kutokea kwa visa kama hivi, na imekuwa vigumu kwa uchunguzi kufanywa kikamilifu.
Tuanze sasa kuangalia safety yetu. Hata tukikuwa tuko na landlords wanakuja wanajenga hivi vile naangalia hivi, sisi tukiwa wananchi tuanze sasa kuuliza maswali. Juu saa hii najua pia hii ni disaster ingine inangojea kufanyika.
Shida ya land na challenges ya congestion in the city imekumba wakaji wa Nairobi mpaka utakuta sasa hakuna njia ya kusurvive. But now disaster ikifanyika kama hii inaweza cost maisha ya watu na mali yao. It's something that we need to sit and discuss.
Walioathirika hapo waliahidiwa msaada kutoka kwa serikali.
Uchunguzi hufanywa, lakini sana sana unajua informal settlements pia uchunguzi inakuwa na challenges kidogo juu hakuna ile system unaweza sema unaweza fuata kama ni arson ama ni accident kidogo imefanyika.
Kisa cha hivi punde kinachunguzwa na maafisa wa kituo cha polisi cha Shauri Moyo. Franklin Wala, K24, saa 1.